Napenda tu kwa niaba ya wana CCM mkoa wa Mwanza kutoa pole nyingi kwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa msiba huu mkubwa uliolipata taifa letu. Lakini pia napenda kutoa salamu kwa ndugu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia napenda kutoa salamu kwa familia mjane. Pia napenda kutoa salamu kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba mkubwa uliotupata. Sisi kama wanamwanza tumepokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa sana na kwa huzuni kubwa. Tunatambua kwenye uongozi wake kama mwenyekiti wa chama CCM, yeye ndio aliyeruhusu mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ndio maana leo watu wanasikia vyama vingi vilianza lini. Kwa hiyo hayati Mwinyi ndio aliyeruhusu mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa hilo, na alifanya kazi kubwa sana. Lakini tunatambua mzee wetu hayati Mzee Mwinyi alibadili uchumi wa nchi yetu, hasa katika nyakati ngumu ambapo nchi yetu ilikuwa imetoka kwenye vita ya Uganda mwaka 1977. Hivyo alifufua uchumi kwa falsafa yake ya Ruksa, ndio maana akawa maarufu kwa jina la Mzee Ruksa. Lakini Mzee Mwinyi ndio aliyepokea mageuzi ya mfumo wa vyama vingi. Mabadiliko haya yaliambatana na changamoto zake, lakini alijitahidi kupambana na kushinda vita hii. Lakini pia Mzee Mwinyi alikuwa ni mtu mwema, mwenye uvumilivu na alipenda watu na taifa lake. Kama angekuwa si mtu mwadilifu, enzi za uongozi wake angeweza kujilimbikizia mali nyingi. Hivyo sisi wanamwanza tutamkumbuka sana kwa haya yote aliyoyafanya enzi za uhai wake. Kwa hivyo sisi, mimi kwa niaba ya wana CCM Mwanza, tunamuombea Mwenyezi Mungu aipokee roho yake, ailaze mahala pema peponi mbinguni. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana na poleni sana Watanzania wote kwa ujumla na wanamwanza kwa msiba huu mkubwa uliolikumba taifa letu la kuondokewa na mzee wetu hayati Mzee Mwinyi, rais wetu wa awamu ya pili.